Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'du. Tumeambiwa kwamba tujiandae kwa ajili ya mauti na tujue kwamba hapa tulipo twapita tu. Hakuna maandalizi bora kama mtu kuitakasha yeye mwenyewe nafsi yake, lakini alafu pia vile vile baada ya kujitakasha sasa ukaandaa mazingira ya baada ya kutoka katika huu ulimwengu. Kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla, hakika amepona mwenye kujitakasha na akamtaja Bwana wake na akaswali. Kitu cha kwanza kabisa ni tazkia. Kwanza ujitoe katika dhambi, toke katika dhambi, tubu ilallahi taubatan nasuha. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kikweli kweli. Toba ya kikweli kweli ni ile toba ambayo baada ya toba hiyo hakuna tena kurudi katika dhambi. Kwa kitu cha kwanza kabisa, mtu akimwelekea Mola wake, akitaka afike kwa Mola wake, jambo la kwanza ni kuepuka dhambi na kutubia kutokana na dhambi mtu alizotenda. Huku kutubia na huko kujitakasha na dhambi na kuepuka dhambi ni vitu ambavyo maana zao zinakurubiana. Huwezi ukatubia halafu huku bado una azma ya kuendelea na dhambi. Achilia mbali kwamba uko ndani ya ile dhambi waifanya, hata kama umeiwacha huifanyi, lakini huwezi ukatubia na huku fikra zako za baadaye ni kurudi tena katika dhambi. Hapo itakuwa hujatubia bado. Lakini pia huwezi kuazimia kuacha dhambi hali ya kuwa huko ndani ya dhambi, kama dhambi ile huijutii ulioifanya. Anadamu tauba, kujuta ndio toba yenyewe hasa. Kwa ukitaka ufaulu katika suala zima la kujitakasha, kujiepusha na dhambi, basi kwanza yatangulie majuto juu ya madhambi uliyoyafanya. Na haiwezekani kuwa wajuta na huku endelea kuifanya hiyo dhambi, na huwezi juta na huku una azma ya kufanya tena. Kadiria kwamba wewe saa yoyote utakufa. Kadiria kwamba uko safarini, wewe ni msafiri. Kwa takdiri hiyo, basi hata kosa dogo ulilolifanya utalijutia. Na sisi ni wasafiri sana ndugu zangu, kuliko hata abiria aliye stendi. Abiria aliye stendi safari yake inaweza ikafa akarudi nyumbani kwake kwa maamuzi au kwa lazima. Wewe uko stendi wasubiri basi, halafu ambiwa mkeo anaumwa sana uko nyumbani, utaenda?
Safari imekufa.
Safari imekufa. Au bwana kuna kijitoto bwana kimekufa ghafla hapo kijanao, usafiri utarudi eh? Kwa msafiri aliye stendi, au aliye uwanja wa ndege au bandarini, yaani yule hayuko karibu sana na safari kama sisi. Sisi gari ikifika unaondoka tu, alafu sasa hujui ni lini wala saa ngapi. Kwa hiyo toba ndio itakayotuokoa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kad aflaha man tazakka, halafu asema wadhakara rasma rabbihi, akamtaja bwana wake. Ismu hapa ni muqham. Kwa akamtaja bwana wake, akamkumbuka bwana wake. Huwezi mtaja kama hujamkumbuka. Dhikru, kuna dhikru ambayo ni qalbiyu na dhikru lisani. Kubwa sana ni hii ya moyoni. Hata usipotaja, usipofanya dhikri kwa ulimi, lakini kama umemtaja, unamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa moyo wako, huwezi ukajasiri kuingia katika maasi. Kama unamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo wako, huwezi kuacha kutekeleza wajibu wakati wake unapofika. Kwa wadhakara rasma rabbi, akamkumbuka bwana wake, akamtaja bwana wake. Tumkumbukeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati zetu zote. Yatakiwa tuishi kama mfanyakazi aliye ndani ya ofisi, ambaye yuko katika kutekeleza majukumu, ambaye wateja hawakauki wa kuwahudumia ndani ya ofisi ile. Sidhani kama kuna wakati fikira zako zitakuwa nje ya kazi. Sasa atakiwa tuwe zaidi ya vile. Mola wetu kila wakati tuliokuwa nao tumfanye kama yuko mbele yetu tunamuona. Al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Umwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona, na kama humuoni basi yeye akuona. Kwa hiyo maisha yetu yote yatakiwa ulipo popote pale, hata kama huko ndani ya ibada, lakini uwe kama vile wamuona Mwenyezi Mungu mbele yako.
Allahu akbar, Allahu
Hivi ikiwa kuna askari polisi yuko mbele pale, unaweza ukafanya kosa ambalo halikubaliki katika serikali yenu? Kwa mfano biashara ya magendo, una biashara zako za magendo wafanya, unaweza ukaifanya mbele ya askari? Lakini utangoja mpaka aondoke. Sasa huyu ni askari tukiumba Mwenyezi Mungu ambaye waweza hata kumhonga, ambaye aweza kukukamata, kumbe hataki kukupeleka atakaumbe chochote tu. Je, Mola wako ambaye amekuumba ukaja katika ulimwengu huu, anakupa riziki, anakulinda, anakuchunga kwa kila namna na anakusubiri. Inna rabbaka labil mirsadi, Bwana wako yu katika kilindo, analindiliza wale watakaomkhalifu watie ndani ya adhabu. Kweli kama akili zetu ziko timamu sawa sawa na tunajua maslahi ya nafsi zetu kisawa sawa, tungeweza kweli sisi bwana huyu kughafilika naye katika saa miongoni mwa saa? Kwa akili iliyokamilika, basi muda wote inaona kwamba Mwenyezi Mungu unaye. Huwezi ukafanya lolote linalokhalifu makatazo yake wala maamrisho yake. Lazima wakati wote wewe utakuwa umesimama na mipaka ya maamrisho na makatazo. Wadhakara sma rabbihi faswalla, ufanye na ibada sasa. Baada ya kuwa umemkumbuka Mwenyezi Mungu, umeitakasha nafsi yako na dhambi, unakamilisha sasa kwa kutenda twaa, kufanya ibada za wajibu zote ukazitekeleza na ukaongeza na nyingine za sunna, wewe umekisha faulu tayari.
Allahu akbar, Allahu
Lakini kinachotukwaza na kinachotumaliza, bal tuthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Lakini nyinyi mna uhitari na kuweka mbele uhai wa ulimwengu, na hali ya kuwa akhira ni bora na ni yenye kubaki. Hii dunia hii ndio inayotumaliza. Dunia ikijaa sana katika moyo wako, ukaipenda sana, ukaiwaza sana, basi hakuna muda katika moyo wako Mola wako atakuwa mbele yako, ila itakuwa ni kwa kukumbuka kumbuka tu mara moja moja, kwa kushtukiza shtukiza tu, kama kitu cha kupita, kama upepo tu unaopita.
Ndio maana mughafala unakuwa mengi mwingi na maasi utayafanya mengi kweli kweli. Kwa ndugu zangu, tujiandaeni kwamba tunasafiri, sote ni wasafiri.
Allahu
Haya ni maandalizi ya kwanza, kuiandaa nafsi yako kwa tauba na amali. Lakini maandalizi ya pili, wewe ukishaondoka huku nyuma unaacha nini? Hili ni ahamu katika yaliyo muhimu. Unaweza kuwa mwenyewe umejiweka sawa, unafanya ibada zako, lakini watoto waliokuwa nao hawapo kwenye njia yako. Unaweza kuwa unafanya ibada zako, lakini unalimbikiza mali, hutoi hata kidogo ambacho kitakusaidia baadaye ukija ukiondoka. Huweki sadaka jaria itakayokufaa baada ya kuwa ushaondoka katika ulimwengu huu. Matokeo yake unaondoka, unaacha watoto majizi, watoto wavuta bangi, watoto mali zako zile wanauza, wengine majumba yako wanageuza mabaa ya kunywea pombe na madanguro. Utapona? Man sanna fil islami sunnatan sayyi'a
Walahu wizruha.
wa wizru man amila biha. Wewe uliyejenga nyumba hii inayogeuzwa baa leo, wewe ni katika man sanna sunnatan sayyi'a, wa man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha min ba'di. Hakuna sunnatan sayyi'a katika Uislamu, sio? Au hadithi yasema sunnatan sayyi'a fil Islam, man sanna fil Islam sunnatan sayyi'a, ndio inasema hadithi.
Hakuna
Hakuna fil Islam, eh? Ehe, sunnatan hasana, man sanna fil Islam sunnatan hasana, lakini wa man sanna sunnatan sayyi'a. Tumeelewana jamani? Kwa kwanza sunnatun hasana zipo, hata zikapingwa, lakini zipo kama hii tuliokuwa nayo hapa sasa hivi. Kwa andaa ujue kwamba utaondokaje katika ulimwengu huu. Ukiondoka umewacha nini? Hivi ulivyoacha vinakusaidia namna gani? Idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariya. Ya kwanza kabisa sadaqatin jariya. Wewe unahangaika na chumo na nini, unatafuta kwa ajili yako, kwa ajili ya wengine. Kama tulivyoambiwa hapa na shekhe kwamba kila umri wako unavyokwenda basi unazidi kuporomoka. Yafikia wewe una miaka kuanzia 60 tu, una mali zako na nini, lakini ambiwa wewe bwana, wewe usile sukari, wewe usile nyama ya mbuzi wala ya ng'ombe, na saa nyingine ambiwa hata ya kuku pia usile,
maziwa usinywe.
usinywe maziwa. Wewe kinachotakiwa wewe watakiwa ule samaki tena wa maji ya baridi. Maanake wale samaki watamu kule baharini pia ambiwa usile. Samaki wa baharini watamu bwana, lakini ambao usile. Halafu sasa hao samaki wa maji ya baridi utakaokula ambiwa pia chukuchuku. Sika unaelewa maana chukuchuku jamani kwetu Sabani.
Yafahamika wewe.
Eh? Chukuchuku. Maanake unachemsha tu na maji unatiatia kama ni nyanya kidogo basi. Eh? Nyanya labda kitunguu kidogo kwa kuchemsha, sio kwa kukaanga. Ukikaanga ambiwa oh, mafuta hayo yatakuua. Na hela kibao nazo, waweza nunua mafuta utakayo. Una uwezo wa kuchinja mbuzi kila siku nyumbani kwako, lakini ambiwa usile. Lakini watoto nyumbani watakula, ni wewe tu. Hujatafutia wengine. Sasa ile ni ibra ambayo watakiwa uizingatie. Uzingatie kwamba hapa niko duniani, hivi vitu wanakula watu wengine. Huna miko, lakini ambao usile sana, kula kidogo, usile sana, utafuta matatizo, utakufa kila sana. Kwa yani unaona kabisa nimetafutia wengine. Sasa ukiondoka katika hii dunia sasa, hapo ndo sio zako kabisa. Unaambiwa kwamba mali yako pia usitumie pale ukiwa mgonjwa pale maradhul mauti, usitumie zaidi ya theluthi ya mali yako kwa kutoa wakfu, kutoa sadaka, kufanyaje. Tasarufati zako zisizidi thuluthi ya mali. Ukiwa mzima huna ugonjwa wowote, unaruhusiwa kutoa sadaka mali yako hata yote ukitaka.
Lakini ukisema nikifa mali yangu hii ni ya msikiti, yaambiwa tutaitizama, je, ni yote au ni baadhi? Maanake isizidi thuluthi ya mali yako. Wewe una mamilioni na mabilioni ya pesa, jalia kwamba una bilioni 6 ziko benki. Huwezi kusema kwamba mimi nikifa bilioni 4 hizi 4 hizi zende zikajenge misikiti na madrasa. Ambua hapana bwana, 4 kwa nini? Sio zako hizo baba. Wewe katika hizo bilioni 6 zako ni 2 tu. Hizi fanye utakavyo, kwamba nkifa zifanye chochote. Lakini zikishafika 4, kuanzia 2, bilioni 2 na milioni 1 tu, ambua hii moja hii kwa nini? Hii milioni 1 hii hapana. Wasemaje wenye mali yenu? Zitolewe zipelekwe msikitini, zikajenge misikiti. Wakisema sawa na ziende na hizo sawa. Lakini wakisema hapana, sisi hatutaki bwana. Kama umesema kwamba bilioni zaidi ya 2 katika bilioni zako 6 zije zifanye jambo fulani, basi anaambiwa hizi zilizozidi hizi bwana, mpaka wenyewe waseme sawa, ambayo ala mauqufu na ala ijazatil waratha. Kwa mali yako mwenyewe uliyoitafuta, ukiwa mgonjwa, ugonjwa ambao onekana hii ni safari hii, ambwa huwezi kutoa sadaka bwana zaidi ya thuluthi, huwezi kuweka wakfu zaidi ya thuluthi. Hapo umzima pia ukisema nikifa hii ifanye hivi, maanake waweka wasia kwamba wasia wako usizidi thuluthi ya mali, kuonyesha kwamba umewatafutia wengine. Sasa bwana, kila mtu aweke kabisa mali yake, weka kabisa chako. Lakini na kuna hii mali hii, si wote tulionao, si wote tunaweza kupata, ila aliyejaliwa, si? Kwa sasa ina maana wasiopata mali hawana cha kuweka. Wanacho, kwa sababu unaweza ukachangia hata mchango wa msikiti shilingi 1000. Pakipita mchango na wewe una 1000 mfukoni, ukiitoa ndio ushaweka hivyo. Lakini au ilmin yuntafau bihi, ilmu ambayo hupata manufaa kwa ilmu hiyo. Kila mmoja wetu aweza soma na akanufaisha. Lakini pia mwingine aweza sema mimi bwana, nafasi ya kusoma nimeshindwa, siwezi. Lakini lilwasaili hukmul maqasid, madaris zichungu mzima humo. Wewe kama una mali unaweza ukachangia kule madrasa watu wakasoma. Ilmu yuntafau bihi itakusaidia hiyo. Wewe kama huna mali unaweza ukachangia hata kwa nguvu zako. Kama bwana madrasa hapa shekhe, kuna kitu gani na mimi nahitaji niwe nafanya fanya hapa, angalau hata watoto kuwachotea maji kila siku watawadhe hawa wakitaka kwenda msikitini au wakitaka kushika misahafu mudarasani, umechangia. Au waladin salihin yad'u la, mtoto mwema anayekuombea Mungu. Hapa kuna vitu viwili, kuna waladun salih halafu kuna yad'u la, kuna dua na kuna mtoto mwema. Je, ni lazima vitu hivi viwili vikutane ndio unufaike wewe? Dua haiwezi kumsaidia mtu kama haikutokana na mtoto wake, au mtoto mwema hawezi kumfaa babaye kama hakumwombea. Haya mambo yamekusanywa kwa nukati nyingi sana. Dua inaweza ikamnufaisha marehemu hata ikiombwa na mtu mwingine, lakini itamnufaisha, sio kumpa thawabu. Wewe ukisema Mwenyezi Mungu mghufirie mtu fulani, basi mtu yule atasamehewa, atanufaika kwa hii dua yako. Labda kama katika kumwombea kuna usababishaji aliyoufanya, pengine ni ihsani alizokufanyia sana wewe, pengine amekusomesha hii dua ndo ukaijua, pengine kuna hilo gani alikuwa ni mpenzi wako sana, alikufanyia mapenzi makubwa sana. Sasa tayari hii pia ni amali yake. Wewe utaingia katika hukumu ya mtoto. Ile dua ukiomba ile, ukipata thawabu kwa kuomba ile dua, na yeye apata thawabu. Sababu dua si ibada, na ukimwombea mtu si wapata thawabu? Basi ukipata thawabu kwa ile dua, na yeye apata, kwa sababu yeye ndiye aliyesababisha wewe kumwombea kwa yale alokufanyia mpaka leo ukamkumbuka ukamwombea.
Waladin salih, yasema salih mu'min, salih mwenye istiqama, aliye na msimamo katika dini yake, na kwa vyovyote itakavyokuwa, lakini mtoto mwema ni amali ya baba yake, huwa min kasbihi litasabubihi minhu, ni katika chumo la mzazi wake kwa sababu ya kusababika kutokana na huyu mzazi. Kwa hiyo mtoto huyu hata asipomwombea baba yake, hata asipomwombea baba yake, akifanya amali njema baba anapata thawabu. Akimwombea huku ni mwema, afanya amali njema na huku amwombea baba yake, baba atapata thawabu za ile dua, sababu dua ni ibada. Lakini pia baba atayapata yale aliyoombewa na mwanawe, kama ni maghfira, ni rehma, ni kupunguziwa adhabu, atayapata yote kutokana na waladin salihin. Kwa kusema waladin salihin yaduula, kukutanisha dua na waladin salih, hii ni sifatun lazima, kwamba lazim la mtoto mwema ni kumwombea baba yake. Na pia kuna tanbihi ya kwamba mtoto akimwombea baba yake dua inakubalika zaidi, na mtoto ana wajibu zaidi wa kumwombea baba yake kuliko mtu mwingine asiyekuwa mtoto. Marafiki na watu wengine hata wasipomwombea, lakini mtoto, ili moja katika dalili za mtoto mwema, moja katika matunda ya mtoto kuwa mwema ni kuwa amwombea Mungu baba yake. Kwa hiyo tuandaeni wakuja kutuombea tukifa, kama hatuna mali za kuweka wakfu, kama hatuna ilmu za kusomesha, lakini tuandae watu ambao watakuja jua sisi tuko katika hali gani na tunawahitajia kiasi gani. Tuandae watoto ambao wanajua kwamba wakifanya mambo ya ovyo baada ya sisi kufa kwa kutumia mali zetu wanatuweka katika nafasi gani. Hili ndio muhimu zaidi, na katika yote anayotushinda sana sisi Waislamu, hili la kuandaa mtoto mwema. Ubakhili tunao katika mali, hatutoi, hatuweki sadakatun jaria. Mtu unamkuta na majumba mpaka 6, 7, 8, lakini hajatoa hata moja wakfu. Mtu ana majumba chungu mzima, lakini hajajenga hata msikiti mmoja. Tena katika michango ya misikiti, kina Mwalimu Abdalla akitoa shilingi 10,000 na yeye atoa 10,000, na yeye pia ni katika wao kina Mwalimu Abdalla ambao hawana kitu. Wapo, ndivyo tulivyo, ubakhili umetutawala. Lakini angalau hili twalifanya fanya kidogo hili. Lakini hili la waladun salihi hili, kila mmoja wetu hafikirii wema wa mwanawe, anafikiria mwanawe atakuwa nani, atakuwa nani na atamsaidia vipi baada ya yeye kuwa mtu mzima. Ndio maana utakuta hata vijana wa Kisambaa, tuzungumzie Wasambaa maana tuko Sambani, vijana wa Kisambaa wanakwenda madrasa kule wanasoma. Ukianza kuwaona wamejaa utasema dai bwana, hawa jamaa hawa wana mwamko kweli katika mambo ya elimu. Lakini akishasogea sogea tu kidogo, ambaye bwana, sasa wewe uwezo sina kusomesha sina, na wadogo zako hapa, yule kachaguliwa sekondari fulani, yule kachaguliwa kule, yule kule, bwana kusoma sasa wewe bwana, mimi siwezi tena, kaombe ruhusa. Tena sio kwamba apelekwe akaombe ruhusa, kaombe ruhusa. Wazo wa Kisambaa jinsi tulivyo, hata mimi pia nijitie humo Simkasana na wasema wazee, mimi pia ni katika wazee tena wa Kisambaa jamani. Kasema ustadhi hapa kwamba yeye ni mzee sasa, mimi pia ni mzee sasa. Uwezo wa kuitwa babu nao mara nyingi sana. Sasa sisi wazee wa Kisambaa, watoto wetu waliojaa kule madrasa, mwisho wa siku ambiwa wachomolewa wote. Tena sababu nini? Sio kama hana uwezo, ana wadogo zake wamechaguliwa sekondari, hana uwezo tena. Au mosio nkunda ugue iwe kitakaombeza ruhusa. Wewe badala ya kuja kumwombea mtoto wa mtume ajeomba ruhusa. Hebu jamani niambieni, hivi wewe una kaka yako au mdogo wako umempa mwanawe amlee? Kaka yako, mdogo wako au hata rafiki yako Bwana, mwanangu huyu ambaye ni mwanao nakupa umlee. Halafu wa mwisho amemlea, sasa amefikia mahala pa kutaka kuoa, labda mwambie sasa bwana, kamuombe ruhusa baba yako urudi huko, ndio sawa? Pale mwanzo hukumwambia nenda kwa baba yako, nenda, ulikwenda kumkabidhi. Sasa umwambia kamuombe ruhusa baba yako uje utafute mke uoe, ndio sawa hivyo? Lakini ni kwamba hatujui hata thamani ya hawa waalimu tunawakabidhi watoto, na tutakosa baraka katika vizazi vyetu kwa sababu hiyo ya kutojua thamani ya waalimu, thamani ya wale tunawakabidhi watoto wetu hatuijui. Hili lazima tuliseme wazi jamani, hatujui. Na ndio maana ni rahisi sana kumchomoa kule madrasa mtoto. Akitaka kuoa tu enda mchomoa. Akina nani mali unazo, asema sasa bana nikukabidhi chako kabisa. Kaombe ruhusa, wewe ndio ukamkabidhi duka 15. Umpe mtaji ende Kariakoo akapange nyanya chini. Huna fikra ya kwamba hapa nipate japo mmoja tu ambaye huyu mimi nikifa kwanza atajua namna ya kuiongoza familia yangu. Maanake ukiwa na mwanazuoni ndani ya nyumba una uwezo wa kusema jamani, huyu ndio kiongozi wenu, atakachosema huyu msikilizeni. Yeye siku watu akija akisema bwana, ile nyumba pale Kariakoo si twauza, kuna Mchaga kaja itaka, ana uwezo wa kusema ngojeni kwanza jamani, mwamuuzia Mchaga kwa sababu gani? Mwajua atakafanya nini? Tafuteni mteja mwingine, msimuuzie huyo. Ana uwezo wa kufanya hivyo. Watu akisema kwamba sasa bwana, lile shamba tupandeni miwa bwana, watu wa baa siku hizi wananunua miwa bei ghali sana, au tupandeni ngano nini shairi, ndovu wale, kile kiwanda pale cha ndovu wananunua sana shairi kwa ajili ya kutengeneza bia, zina pesa sana, tupandeni. Huyu anaweza kuambia hapana, tusifanyeni hivyo jamaa. Lakini hakuna mwenye kutaka mtu wa namna hiyo. Kila mtu ataka mwanawe yeye akifa muache tajiri, na utajiri atoae Mungu, sio sisi. Hatusemi kwamba watoto wenu muache wawe kama sisi, a. Maana sio kasema sasa huyu bwana haja na habari gani? Yaani vile Shemtuhu alivyo vile, halafu watoto wangu wawe kama yule. Hatusemi hivyo, lakini tunataka mlifikiri na hili nalo. Hapo mkiwaandalia maisha mazuri ya duniani, mjue kwamba kuna na ya akhera. Hapo ukitaka familia yako yote wawe matajiri, ujue kwamba wahitaji mtu ambaye atakuja kukulinda ukishakufa. Kama hawa wanaowalinda hapa wazazi hawa. Hawa wazazi wana neema kubwa sana hawa. Hawa wana neema kubwa sana. Wameacha watu, watoto ambao wana uamuzi mzito wa kusema kwamba siku ya Maulidi ya Lukozi wale wageni wote waje waombe wazazi wetu. Kwani kama wangefanya siku yote tu isingekuwa dua? Mwalimu Abdalla, njoo hapa bwana na wanafunzi wako 20 tufanye dua tuende zetu. Lakini jamaa wasema a, wakija kutoka huko tukae tufanye dua. Hawa ndo wakuonewa wivu sasa hawa. Wakuonea wivu sio wale kwamba mara amekuja huyu hapa ambaye yule ni afisa ya nani katibu mkuu wizara ya nini sijui. Asimama hapo na Prado, yule kaja ambaye huyo ndio kule Ikulu kule ndio mnadhimu si wa nini. Huyo kule jeshini ndo chini ya nani ya yule mkubwa kabisa, si mwamhitaji wenyewe. Hao sio hao, hata ukiwa nao ni sifa duniani tu, ukiondoka umekwisha. Lakini hawa wakulima hawa kina Zuheri kina Mzee Salimu hawa wazee huko waliko wana raha kweli kweli saizi. Wameacha watoto wakulima hawajulikani na mtu yoyote, lakini wao huko waliko kila siku wanabembea juu juu namna hii. Huku watoto wanaswali, wanasomesha wengine, wengine wanafanya hivi. Pia kuna siku ya kuwaita watu wafanyieni dua wazee. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyawacha wanatakiwa kuacha.